Nipo naye hapa studio. Of course inawezekana mimi nikawa namfahamu, lakini na wewe pia unataka kumfahamu, ama inawezekana ukawa unamfahamu pia, lakini unataka kumjua vizuri, kwa sababu kuna utofauti kati ya kumjua mtu na kumfahamu bana. Karibu sana.
Asante sana.
Of course, kwanza nataka nijue jina ambalo unatumia kwenye sanaa unafahamika kwa jina gani, kwa sababu inawezekana kuna msikilizaji yupo anakusikiliza sasa hivi anataka atambue jina ambalo unatumia kwenye kazi zako za sanaa.
Jina ambalo natumia kwenye sanaa naitwa Roseney, ndio jina ambalo liko katika peji zangu zote, Instagram, YouTube, Facebook. Roseney ndio jina la sanaa.
Of course, Roseney ndo jina ambalo lipo kwenye vitambulisho vya uraia, si vya kuzaliwa, vyeti vya shule, au hilo ni jina tu la kisanii?
Ni jina la kisanii ambalo nimeunganisha majina mawili. Mimi na majina mawili ambayo naitwa Rose, naitwa Neema. Kwa hiyo nimefanya kuunganisha likawa jina moja ambalo limekuwa la sanaa na pia ni jina ambalo limejumlisha majina mawili kwa pamoja.
Of course, ni mnyumbuliko wa majina ambayo majina yako, si ndio? Mimi nataka nijue kwa nini asilimia kubwa wasanii wengi hawatumii majina yao halisi.
Yes.
Yaani kama mimi labda naitwa Francis Ayubu Chobo, lakini kwenye jina la sanaa nitatafuta jina lolote lisicho sijui nini nitatumia. Inakuwaje hapo?
Sanaa ni ubunifu na inatakiwa ubunifu kwa kila kitu. Usichukulie kile kitu cha kawaida ambacho watu wamekizoea. Kwa mfano labda naitwa Neema, basi nijiite Neema mpaka kwenye sanaa. Ina maana nimeshindwa kutengeneza kitu ambacho kinaleta swaga kwa ajili ya sanaa. Yes.
Of course bwana, sanaa ni ubunifu, lakini tuje kwenye kazi ambayo unafanya. Of course, wanawake wamekuwa na changamoto kubwa sana kwenye kazi ambazo mnafanya, kwa sababu tuna mifano mingi sana ya wasanii wakubwa ambao wametutangulia kwenye game. Wanasema kwamba wanapitia changamoto kubwa sana. Of course nataka nijue wewe kama mwanamke unazikabili vipi hizo changamoto ambazo unakuwa unapitia kwenye kazi zako za sanaa, na changamoto hizo ambazo unakutana nazo kwa upande wako ni zipi?
Changamoto ni nyingi sana katika sanaa, hasa kwa sisi wasichana, lakini tunapambana nazo kwa sababu mwisho wa siku tunataka kufika mahali tunataka kufika. Kwa hiyo changamoto ni sehemu ya maisha, tumeshazoea. Changamoto ni nyingi kama nilivyoweza kusema kuhusiana na wasichana, kuna kubaniwa katika game, mambo kama hayo. Kuna wengine ndio hivyo anaweza kuonyesha kwamba ana hisia na wewe unakuja na mambo ya sanaa, yaani mnaleta vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sanaa ina changamoto nyingi sana ambazo siwezi kuziorodhesha zote kwa pamoja, lakini ni nyingi sana.
Na ushawahi kukatishwa tamaa pia kupitia kile kitu ambacho unafanya?
Ni mara nyingi sana. Mpaka sasa hivi ambapo mimi najiona kwamba nimepiga hatua sana kwenye game, bado watu wananikatisha tamaa sana, wanasema kwamba game ni ngumu, sijui kama utafika mahali hivyo. Utakuta mtu anakukatisha tamaa, anakuambia wimbo wako ni mzuri, lakini sijui kama utafika mahali unapotaka.
Unazikabili vipi sasa, au unakabili vipi hizo hao watu ambao wanakukatisha tamaa, unakabiliana nazo vipi hizo changamoto za kukatishwa wewe tamaa?
Changamoto nimezichukulia ni sehemu ya muziki wangu. Kwa hiyo changamoto zimekuwa kama ni chachu ya muziki na zimekuwa kama zinanijenga zaidi. Nimekuwa nimezizoea. Kwa hiyo na kila changamoto inayotokea mbele yangu naona naichukulia kama ni kitu cha kawaida katika maisha ya muziki.
Na vipi support ya, nataka nijue support ambayo wazazi wamebless kile kitu ambacho unafanya. Nazungumzia wazazi, marafiki, washikaji, wana support gani ama wana mchango gani kwenye kazi yako ya sanaa?
Wazazi ni namba moja sana wafani, ni fans zangu namba moja kwa sababu mamangu mimi ni mara nyingi ninapoongea naye ananiambia umefanya nini kwenye sanaa, jitahidi ufike mbali, kwa sababu sanaa mimi nimeanza nayo toka nikiwa mdogo, naonyesha dalili kwamba napenda kuimba. Kwa hiyo mama yangu anajua kwamba hichi kitu toka ukiwa mdogo umefikia wapi sasa, unafanya nini? Kwa hiyo ni mtu ambaye ananibless sana katika sanaa na ananiombea sana.
Of course, na asilimia kubwa ya watu wengi wanaamini kwamba kwa watoto wa kike kujiingiza kwenye masuala ya muziki kama haya, wanaamini kama kuna uhuni fulani hivi ambao upo wanaenda kufanya vipi. Nataka nijue marafiki, wazazi wanachukuliaje hiko kitu?
Mimi kitu ambacho nakishangaa kwamba wazazi wangu hawaoni kama ni uhuni, ila watu baki ndio wanaona kwamba ni uhuni. Kwa sababu nimepoteza marafiki wengi sana toka nimeanza muziki.
Yeah.
Sijajua ni kwa sababu gani, lakini naona ni Wana sababu tofauti tofauti. Mwingine anawaza labda huyu siku hizi anaanza kuimba, sijui yaani hivyo mtu anaweza akahisi kwamba unamtenga, lakini kuna vitu fulani hivi vinakuwa tofauti mwanzo na mpaka sasa.
Mm.
Nimepoteza marafiki wengi, kwa hiyo sijui, labda wanaona ni uhuni.
Lakini unapoteza, lakini huku unapata tena marafiki wapya.
Yaani napoteza na napata, niliowapata ni wengi, waliopotea ni wale wa karibu, lakini niliopata ni wengi ambao kuliko wale ambao nilikuwa nao mwanzo.
Eh, kuliko wa karibu kuliko kuliko waliopotea.
Yes.
Of course, so tupo unafanya mziki wa aina gani? Labda msikilizaji anataka kujua Roseney anafanya mziki wa aina gani?
Roseney mimi naweza nikajiita kama kinyonga.
Mm.
Huwa nabadilika sana kwenye muziki. Ukifuatilia muziki wangu wa mwanzo, wa pili mpaka sasa hivi na nyimbo 4, nimebadilika badilika tofauti tofauti, nimetrap, nimefanya hii ngebe, nimefanya nini?
Amapiano.
Mapiano, yes.
Eh.
Nimebadilika, kwa hiyo sijakaa sehemu moja.
Of course na ngebe inamaanisha, unamaanisha ngebe, yani nataka nijue ile neno, tafsiri ya neno ngebe ulikuwa unamaanisha nini kwenye huo wimbo ngebe?
Ngebe nilikuwa namaanisha kwamba ni maneno fulani, yani mtu anakuwa na maneno ambayo
Mm.
yani hana uhakika, ni maneno fulani ambayo anaweza akayazusha au akayaongea bila kujua maana, yani akawa na, kuna ile mtu anakusema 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 maneno afu anayoyasema wewe kwako ni kama nothing.
Eh, au sio? Na umefanya na nani? Labda umefanyia studio gani na video nani kahusika hapo?
Wimbo wa Ngebe nimefanya na Mr. Sulesh, kazi kazi pale, na yeye ndo amefanya video.
Mm.
Kwa hiyo nyimbo nzima amesimamia yeye.
Umefanya peke yako huo wimbo?
Nimefanya na Mr. Blue, nimemshirikisha Mr. Blue, ameweza kuingiza sauti yake mule. Kwa hiyo ni collab mimi pamoja na Mr. Blue.
Okay, of course, Babylon Bees namzungumzia Mr. Blue ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekutangulia kwenye game alafu wameanza kitambo sana. So nataka nijue hakukuwa na ugumu wote kumpata yeye kufanya naye collab.
Nachoshukuru Mungu, Mr. Blue ni mtu ambaye anaangalia talent na anasupport talent.
Mm.
Kwa hiyo alivyosikia mimi nataka kufanya naye collab, alijaribu kufuatilia mziki wangu na akasema nastahili kusapotiwa niweze kufika mahali.
Mm.
Hakuwa na ugumu wowote zaidi ya kuniambia kwamba niweze kujipanga, tupange siku tufanye mziki, na video pia hakunisumbua, aliweza kuja bila shida.
Of course, ujue kuna malalamiko pia ambayo wapo unayo wasanii wengi wachanga. Of course kufanya collab na msanii mkubwa inaweza ikawa sio ngumu sana, japokuwa kuna kaugumu pia, lakini unaweza ukafanya naye audio ikawa fresh kabisa, lakini kwenye upande wa video pia nasikia kuna kausumbufu fulani hivi. Vipi kwa upande wa Mr. Blue, akusumbua?
Kwa kweli Mr. Blue siwezi nikamsemea ubaya kwa sababu nakumbuka siku hiyo wakati namuita kwa ajili ya kufanya video, aliniambia kabisa siko vizuri kiafya, lakini lazima mimi niweze kufika eneo la tukio hata kama kwa kuchelewa.
Mm. Mm. Mm.
Aliweza kufika japokuwa ilikuwa kwa kuchelewa kama alivyoweza kuniambia, lakini nashukuru Mungu hakuniangusha kwa kweli, japo ilikuwa ni muda umeenda, lakini alifika eneo la tukio na tukafanya vizuri bila kuangalia hali yake aliyokuwa nayo, hakukuwa na shida.
Okay, sawa bana. Na kwa nini ilikuwa Mr. Blue, kwa nini alikuwa Mr. Blue na sio msanii mwingine tofauti na Mr. Blue? Kwa sababu kuna wasanii wengi pia wapo kwenye tasnia hii ya Bongo Flava au kijua kuna wanawake, kuna wanaume. Kwa nini alikuwa Mr. Blue?
Mimi muziki huwa nazingatia kwamba nazingatia ile nanili idea ya nyimbo, style ya nyimbo, uimbaji wake, ni nani ambaye anaweza kafiti mule. Unajua mara nyingi tunapofanya muziki, tunapofanya collab na wasanii tofauti tofauti, huwa tunaangalia ni kipi ambacho kinaweza kufiti vizuri. Na Mr. Blue niliona kwamba anafiti katika wimbo wangu ule Ngebe, na kweli kama tulivyoweza kuona ameutendea haki kama vile ambavyo mimi nilikuwa nimefikiria.
Okay, sawa bana. Huyu anaitwa Roseney bana, ni mmoja ka wasanii ambao wanatokea Tanzania, lakini yeye ni msanii wa kike pia na anafanya Bongo Flava. Sawa bana, ngoja tukasikilize wimbo wa Ngebe ambao kafanya na Mr. Blue Babylon Bees, alafu tukija tutakuja kuongelea bana wimbo wa Ngebe ambao kaufanya Roseney pamoja na Mr. Blue. Bana, unaweza ukadondosha comment yako pia kupitia kitu ambacho tunakiongelea kunako kwenye Utamaduni Express na Roseney. So kama una swali lolote lile ambalo Unataka kushare ama kuna kitu chochote ambacho unataka kujua kuhusiana na Roseney, dondosha comment yako hapo. So mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook na Instagram tunapatikana kwa jina la Midundo Radio. Of course ukidondosha comment yako hapo unakuwa umetisha sana, alafu tutakuja kuruka nayo kunako Utamaduni Express. Kipindi hewani ni Utamaduni Express, tamati yake ni ile mida ya 6 kamili. Bana, huu hapa wimbo wa Roseney pamoja na Mr. Brew, wimbo unaitwa Ngebe.